Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, leo ni tarehe 22 mwezi wa 9 2023. Na hapa ni katika kijiji cha Kwenbangala, kata ya Kiva, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga, na tuko katika madarasa yetu na tulikuwa katika mahfali kubwa ambayo kwamba imalizika hapa juzi, na tulikuwa na zoezi vile vile la kuwatunukia vyeti vijana wetu. Kijana aliye katikati aitwa Fadhil Ibn Qasim ambaye alikuwa ni mmoja katika watu ambao kwamba tumewatunukia vyeti, na kama tulivyozungumza kwamba vyeti hivi sio kwa sababu ya kwamba wamefika daraja la elimu kubwa, bali ni kuwapatia ridhaa kwamba tumedumu nao kwa muda mrefu kidogo na wana uwezo sasa wa kuweza kujiendeleza. Lakini leo ni kwamba tuko hapa sasa, tunataka tuanze safari rasmi, tumpeleke kijana huyu katika sehemu ya kufundisha, na ni katika mkoa wa Manyara, wilaya ya Simanjiro, katika kata ya Shambarai. Kwa hiyo ni kwamba kijana huyu tunampeleka rasmi, na sasa Ustadh Fadhil Ibn Qasim, machache kidogo tukuhusie kwa niaba ya walimu wenzako wengine. Jambo la kwanza ni uvumilivu. Inawezekana ukaenda kupata taabu kubwa kuliko zile ambazo umezipata darasani. Hilo ni jambo la kawaida katika upande wa kufundisha. Kwa hiyo usitarajie kupata raha sana katika hii kazi ya ufundishaji. Ina changamoto nyingi na unatakikana ukazikabili, lakini vile vile ukaishi na watu kwa namna walivyoumbwa. Ukaishi na watu kwa namna yoyote walivyoumbwa, ukabiliana na mtu kwa namna ya maumbile yake. Kuna watu wanashiba pesa, ukimwona mtu anashiba pesa, basi huyo uko na jambo lake lako, yani kwake, umpe pesa. Kama kuna mtu anataka heshima, basi umpe heshima yake. Kama kuna mtu ashiba chakula, mpe chakula. Lakini jingine vile vile ni usiwe na makubwa, usiwe na kiburi. Kiburi kiondoshe kabisa. Lazima uwe ni mnyenyekevu kwa watu, usijidai wajua, usijidai kwamba wajua. Kwa hakika ukiwa mnyenyekevu na ukijidai kwamba wewe, ukijiona kwamba hujui, utasoma mengi. Utapata ilmu kwa watu mbalimbali. Kwa sababu kama walivyosema kwamba khudhil hikma walau minal majanin, chukua ilmu ijapokuwa ni kwa watu majinuni, watu wa kichaa. Kichaa anaweza akazungumza mengi, lakini katika maneno yake mengi unaweza ukadondoa moja likawa jambo lenye faida kubwa katika maisha yako. Kwa hiyo tunakuhusia machache hayo, ukawe mvumilivu, lakini vile vile mahali ambapo pahitaji wewe uwe wajua, utapeleka ujuzi wako, lakini wewe usijifanye kwamba wajua kila mahali, ili uweze kupata ilmu nyingi kwa watu. Lakini la mwisho nataka niseme ya kwamba vile vile lazima ukajiendeleze, usio ukajiona kwamba hapa kiwango ulichokifikia basi pengine ukakuta watu ukaona wao umewazidi ukawa huna haja ya kusoma. Hapana, kazi ya kusoma minal mahdi ila lahdi ni kuanzia utoto mpaka mwanadani. Kwa kusoma ni jambo la muhimu katika kila mahala, katika kila zama. Alhikmatu dhalatul mu'mini ainama wajadaha akhadhaha, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba ilmu ni kitu alichokipoteza Muislamu popote anapo kikuta kitu chake basi anakichukua. Kwa machache hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.